Baba Mungu, muumba wa mbingu na nchi, tunayekuamini kwa njia ya Yesu Kristo, usiku huu wa leo tunaukabidhi mikononi mwako. Tunatambua kwamba wewe ndiye mlinzi wetu na jemedali wetu wa vita. Maombi haya ni kujikabidhi mikononi mwako. Tuepushe na kila ubaya wa usiku. Tuepushe na kila maadui wanaofuatilia imani zetu na roho zetu wakati wa usiku. Tunaamini kwamba ulinzi wako una utoshelevu. Ruhusu malaika zako waje watulinde, wamlinde mtu huyu na kumtetea. Wewe ni Mungu unayesikia maombi na vilio vyetu. Sisi ni waja wako na watumishi wako na watoto wako. Tunaamini kwamba kwa wewe uponyaji wetu unapatikana. Maneno matakatifu kutoka kwenye kitabu cha Zaburi ya 121 mstari wa 4 yanatuonyesha kwamba wewe hulali wala usinzii kwa ajili yetu. Hivyo basi tunakuomba utusamehe yale ambayo ni makosa yanaweza kuzuia uwepo wako. Turehemu kwa ile kweli yako na ule msamaha wako unaopatikana kwa njia ya Yesu Kristo. Baba, tunatubu na kuungama mbele zako. Tunaomba Bwana utuoshe na kututakasa. Tusamehe kabisa wala usikumbuke maovu yetu. Mungu Baba, tunaomba hata kwa ajili ya watu wa nyumbani mwetu, ukawalinde na kuwatetea. Wakati mwingine hatuna maneno mazuri ya kuomba mbele zako, lakini maneno haya yaweze kuachilia ulinzi katika maisha yetu. Ni ombi langu mbele zako Mungu, maombi yetu yapate kibali. Ninapoomba na mtu huyu anayenisikia na anayeungana nami katika maombi, ninakusihi Mungu muumba mbingu na nchi, wewe unayetulinda dhidi ya maadui zetu. Ninajua kwamba kuna maadui wabaya wengi wanatufuatilia, wanaotamani aibu yetu na anguko letu, lakini uko Mungu usiyelala wala kusinzia, uko Mungu unayetupigania. Tunaachilia imani zetu kwako, tunaamini kwamba wewe ndiye mlinzi wetu. Ninakuomba Mungu, unapomlinda mtu huyu pamoja na familia yake, wakumbuke na wale wagonjwa na waumwa, wakumbuke na wanaopitia mazingira magumu wakati huu, wanatamani hata wapate mtu wa kuwaombea. Maombi haya yakawe faraja kwao. Agiza malaika wakaachilie burudisho hata usiku huu wa leo. Wako wengine Bwana, furaha yao ipo katika usiku, mchana kutwa ni mateso na maumivu. Basi fanya usiku wa leo ukawe ni usiku wa matibabu, ukawe ni usiku wa kuganga mioyo yetu. Na hata kama kuna mtu ambaye Bwana ameumizwa ndani ya moyo, basi usiku wa leo ukawe ni usiku wa matibabu. Ambaye ni mgonjwa ukamponye na kumtengeneza mwenyewe. Wewe uliye daktari zidi ya madaktari wote, ambaye unabatilisha majibu ya kibinadamu na kutupa majibu ya kiungu, ni ombi langu mbele zako Baba, utusaidie. Wakumbuke wanaovuja machozi kwa ajili ya kulia na vidonda visivyopona. Baba, ukawape tumaini na faraja jipya. Usiku wa leo ukawe ni usiku mzuri. Usiku wa leo ukawe ni usiku wa baraka. Usiku wa leo ukawe ni usiku wenye neema yako. Tunakesha katika usingizi, lakini katika roho bado tunaomba. Tunakuamini kwamba Mungu uko pamoja nasi. Baba, ninakusihi kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba ulinzi wako, ninaomba ulinzi wako pande zote kuu nne za dunia. Achilia ulinzi wako, achilia majeshi yako katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba huku tunaamini, amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Nderwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia na amekutia nguvu kupitia maombi haya. Usiogope, usiku wa leo tayari umeukabidhi mikononi mwa Bwana. Unaweza ukaendelea na maombi yako ambayo ulitamani uyaombe. Maombi haya lengo lake yakutie nguvu na akusogeze katika maombi zaidi. Unatamani kuendelea kuwasiliana nami na kupokea maombi na watoa kila siku, nimekuwekea namba yangu ya WhatsApp private hapo, unaweza kuwasiliana nami nikakupa huduma ya kiroho. Kama unanifuatilia kwa njia ya YouTube, basi usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupokea huduma za kiroho. Mungu akubariki, uwe na usiku mzuri.
Tumaini.